Kama kawaida mtazamaji, hapo uko poa, na kwa upande wangu mimi niko vyema sana. Tayari nimekwisha kuzifumbata nyingi za kihabari kwa ajili ya kuhabarika pamoja. Mimi ni Official Rose D na leo tunaangazia ukubwa wa habari kabisa ambako Mange bila uoga amemjibu Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba kuhusu sakata la kulipwa kuhamasisha maandamano. Amejibu yapi? Amezungumza nini? Endelea kuambatana nami mpaka tamati katika habari hii ambako tunaangazia upande wa siasa. Ni mwanaharakati wa haki za binadamu na mtetezi wa masuala ya demokrasia Mange Kimambi ameibua mjadala mzito mitandaoni mara tu baada ya kutoa kauli kali akijibu matamshi ya Waziri Mkuu wa Tanzania Mwigulu Nchemba kupitia waziri wa mambo ya ndani kuhusu madai ya kuwapo kwa watu wanaolipwa kuhamasisha maandamano nchini. Kupitia ujumbe ambao aliuandika kwenye mtandao wa X zamani kama Twitter, Bwana Mange alitumia lugha nzito kuikosoa serikali akieleza kuwa tatizo kubwa si watu wanaodaiwa kuongezea macho rasilimali kama uraimu, bali ni serikali anayoita haramu kwa kile alichodai ni kuwa wananchi kwa sababu ya rasilimali hizo. Kauli hiyo imezua hisia kali, mjadala mpana na mgawanyiko sasa mkubwa miongoni mwa Watanzania mitandaoni. Chanzo cha kauli hiyo ni ujumbe wake uliowekwa wazi kupitia akaunti yake rasmi ya X zamani kama Twitter. Na katika ujumbe huo, Mange Kimambi alihoji uhalali wa serikali kuwalaumu watu wa makundi ya nje, huku akidai wananchi wenyewe wamekuwa wahanga wa mifumo ya dola inayolinda maslahi ya wachache. Anasisitiza mwanadada Mange kuwa wale wanaotajwa kunozea macho rasilimali wana ubinadamu zaidi kuliko serikali, na akidai serikali imejijengea taswira ya kutumia nguvu badala ya haki. Kauli yake pia inaenda mbali zaidi kwa kutoa tamko la moja kwa moja kuwa Watanzania hawatatoa sapoti kwa serikali anayoitaja kama batili, hasa baada ya madai ya mauaji ya wananchi. Hili ni tamko zito kisiasa linaloashiria kupotea kwa imani kati ya baadhi ya wananchi na mamlaka za dola. Na kwa mtazamo wake mwanadada Mange, mabadiliko ya kweli yanaweza kupatikana tu endapo kutakuwa na nguvu ya pamoja ya kuondoa waliopo madarakani na kuanza upya. Kauli hizi, mtazamaji, zinakuja katika kipindi ambacho serikali kupitia waziri wa mambo ya ndani imekuwa ikionya vikali dhidi ya watu au makundi yanayodaiwa kufadhili au kuhamasisha maandamano kinyume cha sheria, na serikali imesisitiza kuwa haitasita kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayekiuka sheria, ikilenga kulinda usalama na amani ya nchi. Hata hivyo, jibu la mwanadada Mange Kimambi linaonyesha wazi tofauti kubwa ya mitazamo kati ya serikali na baadhi ya wanaharakati walioko nje ya nchi. Kwa upande mmoja, serikali inaona maandamano yasiyofuata sheria kama tishio kwa usalama wa taifa. Kwa upande mwingine, wanaharakati kama Mange Kimambi wanaona hatua hizo kama njia ya kunyamazisha sauti za wananchi na kuficha ukweli kuhusu rasilimali na haki za misingi. Mjadala huu, mtazamaji, unaonyesha wazi kuwa sakata la wahamasishaji wa maandamano kulipwa si suala dogo, bali ni dalili ya mgogoro mpana wa kisiasa na kijamii unaohitaji majibu ya kina, uwazi na mazungumzo ya kweli. Bila hilo, maneno makali kama hayo yataendelea na mpasuko kati ya serikali na baadhi ya wananchi utaendelea kupanuka. Swali ni je, unaonaje kauli ya Mange Kimambi? Ni ukosoaji wa haki au ni lugha inayochochea mgawanyiko? Acha maoni yako, endelea kushiriki pamoja na sisi kupitia Biomedia na utaweza kuangazia maoni yako wakati mwingine.